Kuna dada amefukuzwa.
Eh?
Kazi.
Kuna dada amefukuzwa na mme wake.
Mm.
Lakini amefukuzwa na mme wake baada ya kufukuzwa kazi. Sasa yule jamaa akamwambia, mimi nilioa mwalimu.
Ukatili we.
Alikuwa ni mwalimu. Sasa mimi nilioa mwalimu. Yaani kwa mfano labda dada tuseme anaitwa Ashura, sio?
Mm.
Mimi nilioa mwalimu, sikuoa Ashura. Kwa hiyo kwa sababu ualimu umeisha, mimi na wewe goodbye.
Mm. Yaani huyo ndo mtu wa ajabu sana. Yaani ni mjinga kwa sababu hii taaluma haifi, chief.
Salma, unajua unaweza ukaichukulia kirahisi.
Ah.
Kuna watu wanaolewa na kazi za watu.
Mm.
Kuna watu wanaolewa na umaarufu wa watu.
Mhm.
Kuna watu wanaolewa na utajiri wa watu. Yaani hawaolewi na huyo mtu.
Mm. Wanaolewa kwa sababu ya.
Na kuna watu wanaoa kwa staili hizo.
Mm.
Si umeelewa eh? Zikiisha wanaachana. Sasa swali linakuja, tuambiane mapema kwamba na kuoa kwa sababu wewe ni mtangazaji, yani naoa utangazaji wako au na kuoa wewe.
Na wengine hawasemi ila wanaanzishaga tu visa ili maisha yaendelee.
Okay.
Yani anaanzisha visa ili muachane.
Anatafuta
Mm.
Lakini sababu ni kubwa ni kwamba wewe umepoteza kazi.
sababu.
Mm.
Kwa hiyo manake wewe ule alioa kazi.
Sasa
Ndio maana kuna viapo.
hamna mapenzi, hamna mambo yani hamuishi katika hivyo viapo vya shida na raha,
Ukutumia dakika zako 30 vizuri.
Salma, ni vile vile ulivyosema wewe
kwa uzima na maradhi.
Ukutumia dakika zako 30 vizuri.
kwamba kwa wanaume wa miaka ipi, naomba lirudi kwako.
Mm.
Kwa wanawake wa miaka ipi,
Wanawake wana miaka ipi?
Mm.
kwamba huna kazi, una mpunga,
Se.
Mm.
akuvumilia kwa muda gani?
Ndio. Kwa miaka yote babu, si tumesha hapa tumekubaliana kwa shida na raha.
Ni ngumu.
Wewe hujawahi kuona.
Alafu nikwambie hivi basi tu kibinadamu tunashindwa kuelewa kwamba haya mambo huwa yanakuja yanaondoka yanakuja pia.
Na Salma,
Yaani hizi kazi zipo, ukipoteza leo babu, huwezi kupoteza kazi miaka yote.
Sasa yakija tutaangalia, ndio yakija tutaangalia,
Kuna leo unayo, kesho utaikosa, kesho kutwa utaipata.
sio kizazi hiki.
Sasa kama sio kizazi hiki tunapaswa kuzungumza na hiki kizazi kielewe babu. Yaani leo mi siwezi kumwacha mpenzi wangu ama mme wangu kwa sababu amekosa kazi.
Imeshindwa rangi, itafaa chokaa.
No, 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 siwezi. Yaani as long as ninaweza nika provide kidogo katika familia yangu, siwezi kumwacha
Wameshindwa wazazi wao. Salma,
wanawake wangapi wenye
kabisa.
zilongwa mbali.
hiyo nguvu?
Yaani siwezi. Alafu ni kitu kibaya sana. Yaani kama mmependana, mkakubaliana, mkaanza kuishi pamoja na mkaapizana kwamba tutakuwa sote kwa shida na raha, mwenzio ndo akapata shida, ndio wakati wa kumrescue. Na ndio maana unakuta baadhi ya wanaume wengi, sikilizeni, no,
Ndio maana hapo umetumia Kiingereza.
Kutokana na hali inavyokuwa.
nazungumza na hao wanawake ambao mnawauliza wa karne gani,
Hatusemi kwamba wanawake wa aina hiyo masalia yao hayapo.
baadhi yao wapo, wapo, wapo babu.
Masalia wapo wako wapi? Hatuwezi kusema wanawake wa aina hiyo masalia yao hayapo.
Wapo, haya hayo masalia, lakini wapo. Na wengine wanaenda mbali zaidi babu, kwamba wakati tunaoana ulikuwa na hali hii, kadri siku zinavyokwenda hali inazidi kuteremka, mi siwezi bwana.
Lakini
Wakati tunaoana ulikuwa na hiki, lakini kadri siku zinavyoenda hiki kitu huna, mi siwezi bwana.
basi kwa sababu umeshakiri hilo tunashukuru.
Of course wapo.
Lakini kuna watu Salma, katika huo mjadala wa huyo mtu, kuna watu wanasema hapana, ni huyu jamaa kawa mkweli.
Mm-mm.
Yaani panatakiwa ukweli kwenye haya mambo.
Mm-mm.
Kwamba bwana sikiliza, wakati wote tunakaa na wewe, mimi nilikuwa nimeoa mtangazaji.
Hamna mapenzi hapo, hamna love.
Umeelewa eh? Nilioa mtangazaji.
Alioa fame yako.
Kwanza ndio maana tunasema hivi sasa in general kwamba huwezi ukasema nampenda mtu kwa sababu ya mpende yani mpende tu,
Leo huyu ataongea mpaka Kiebrania.
Salma, watu hawasemi, lakini ukweli ndio huo.
kwa sababu ukisema nampenda Davy kwa sababu ni handsome, baadaye atakwenda atakwenda atazeeka, uhandsome utaisha, then what?
Au atapata ajali.
Nampenda Zembwela kwa sababu ni mtangazaji ananifurahisha na nini, nikiolewa naye kwa kweli nitaenjoy, nitafurahi na nini, pengine na mimi naweza nikawa maarufu kwa ajili yake. Haya, utangazaji ukimtoka
Na wapo
Salma,
Ngoja, kuna video moja hapa.
walionipenda ili niwachekeshe afu wakajikuta hawacheki.
watu hawasemi.
Ngoja, kuna video moja hapa. Kuna video moja hapa Sama, inabidi
Salma.
Zembwela anasema hivi, kuna ambao walimpenda ili awachekeshe.
uisikie. Mimi naomba niwe mkweli sana kwenye eneo hilo Sama.
Msiongee kiredio.
Siongee kiredio.
Kiukweli Salma, watu wengi ambao wewe
Babu bora umecheka sana.
Umemwahi.
waliwahi kukufuata baada ya wewe kuanza kazi yako ya utangazaji. Mosi, utangazaji ilikuwa ndo kivutio cha kwanza. Lazima tuwe wa kweli.
Kisababishi cha kumfanya mtu ampende kuingia kwenye maisha yake, alafu baada ya hapo utangazaji utakuwa by the way kwenye ile true love ambayo tunaizungumzia.
Asante.
Yaani atamsikia Salma kwenye redio ataanza kumpenda kwa sauti yake, lakini baadaye akishamjua Salma atampenda moja kwa moja, lakini baada ya kumsikia kwenye redio kupenda ile sauti ni kisababishi cha kwanza ambacho kwenye kila sehemu
True. Hivi unajua nyinyi hamjamuelewa Orest. Ngoja nikwambie.
Na ndo maana nimeamua nimsikilize alafu tutaendelea.
kuna kisababishi chake.
Unajua ngoja tugeuze mfano hivi ili uweze kwenda na pace yake. Hivi unafikiri wanaume tukienda kuoa wakwe zetu, unafikiri kwa nini wanauliza anafanya nini? Si mwanaume ni mwanaume tu.
Au shughuli gani? Kabisa.
Lazima ajue mtoto wao anaenda kwa mtu wa namna gani.
Lakini utasikia kama utasikia labda yuko mamlaka ya mapato, anakusanya kodi, sio anafanyaje, ni askari, ni nani.
Mambo yako yatakuwa ni chap chap.
Na wengine pia huwa hawaulizwi.
Asumbui mara chache.
Good morning. Habari za asubuhi.